Naivasha, kaunti ya Nakuru, sasa wameomba serikali kuelekeza vita dhidi ya pombe haramu eneo hilo baada ya watu 4 kufariki dunia mwezi huu na watu ama huu watatu. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru amehudhuria mazishi ya mmoja wao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huku serikali ikijizatiti kukabili na uuzaji na unywaji wa pombe haramu nchini, wakazi hawa wa kijiji cha Ihindu, Naivasha, kaunti ya Nakuru waliandamana baada ya mazishi ya mmoja wao aliyefariki kutokana na unywaji wa pombe haramu. Wakazi hao walilenga ghadhabu yao kwa kilabu mwenda zake alidaiwa kubugia pombe hiyo hatari.
Tumepoteza vijana juu ya pombe.
Wazazi walikuwa wanazikwa na watoto, lakini siku hizi ni watoto wanazikwa na wazazi.
How many deaths are enough ili waweze kuchukua hatua? Wiki hasipiti. I think within now 2 weeks, 2 or 3 weeks, tumebari watu ambao vifo vyao vimetokana na ulevi.
Robert Igamba alizikwa leo na kufikisha idadi ya watu 4 ambao wamefariki dunia eneo hilo kwa kunywa pombe haramu.
Tunalia pombe nje ikaguliwe mahali hapa kwa sababu administration imeshindwa.
Utawala wa eneo hilo nao wamekashifiwa kwa ulegevu dhidi ya kukabili pombe haramu eneo hili.
Kutoka DP Gachagua, Waziri Kindiki anje sasa asikie tumekataa, vijana wetu hataangamia.
Hii kitu mtu huwa anakunywa kwa dakika 2 hajijui.
Akina mama hapa wameingiwa na wasiwasi, watoto wao wakizamia ulevi na kufeli kuanza familia zao.
Katika vifo ambavyo tunasikana kama kanisa, wale ambao tunasika wengi wao wanaaga kwa ajili ya pombe.
Hii mambo itakuwa mwisho. Kama unahitaji assistant chief kwenda rehab, saa hii mambo yako itakuwa sawa. For free, hutalipa chochote.
Lakini wamama tuseme tukiwa pamoja, enough is enough.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Ihindu, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Kinacho.